Ni The Empress katika sehemu ya tatu zaidi ndani ya nyumba tena, sauti ya DJ Meki kutoka ndani ya mitaa ya Full Respect Family. Lakini pia leo tupo na mzee mzima bwana Baba Akram, muuzaji wa movie pale ndani ya Moshi. Lakini pia kwa sasa nakuletea huduma bukide mukide zaidi, akikuzia kompyuta za gharama nafuu kabisa, zile laptop za ukweli, DVD writer, hard disk kuanzia terabyte 2 mpaka terabyte 8, lakini pia mouse pamoja na keyboard, bila kusahau computer cable zinapatikana pale, flash disk na memory card pia. Huyu ni mzee mzima bwana Baba Akram kutoka ndani ya pale Moshi, lakini pia anaongozana vyema zaidi na watu wengi kibao kutoka pande zote za Tanzania. Kwanza kabisa kwa sasa nakwenda kukutambulishia studio DJ Meki mitamboni sasa. Kwa sasa studio yake inapatikana ndani ya pale Arusha, maeneo ya Kwaidi. Wale wakazi wa Arusha maeneo ya Kwaidi, basi pale sambamba na nje ya Kwaidi, Ngaramtoni, wapi sijui Sakina wapi, tutembelee ndani ya pale Kwaidi kila siku ya Jumatatu asubuhi na mapema. Wai pale saa 1 kamili kwa ajili ya kuweza kupata vigongo vyote vya Full Respect Family, ndugu yangu. Asubuhi na mapema zaidi, Lucky Star Studio DJ Meki Movie Production. Naam. Lakini pia kwa sasa tuna wengine zaidi kutoka ndani ya pale Morogoro, tuna mzee mzima bwana Skylord Studio, lakini pia tuna mzee mzima bwana Azizi Library kutoka kule Kariakoo ya Gairo ndani ya Morogoro, na wengine wengi zaidi wanaonizidi kunipa support DJ Meki kuzidi kusonga mbele zaidi. Lakini kwa sasa DJ Meki hayupo Tanzania pekee, bali kwa sasa ndani na nje ya Tanzania pia. Burundi tuna ajenti mkubwa zaidi pale anayezidi kuzifanya kazi ya DJ Meki kuzidi kueleweka zaidi ndani ya Burundi pale Bujumbura, katika mtaa mmoja wa Leta Buyenzi pale barabara ya 3 namba 28, kutana na duka limeandikwa Madra Kapuri Studio, zama ndani kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma zote bora zaidi. Kwa ewe mkazi wa Burundi, Buyenzi, barabara ya 3 namba 28 pale Madra Kapuri kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma zote bora zaidi. Twende sambamba katika sehemu hii hapa mzee mzima katika picha ya The Empress katika sehemu inayozidi kusonga mbele zaidi, nayo si nyingine bali ni katika sehemu ya tatu.
교수님이 제 다리 만지는 거
Baadhi ya matukio makubwa tuliyopitia katika sehemu zilizopita,
놓고 누구한테 뒤집어씌워?
baada ya binti kufukuzwa chuo kwa skendo za kuhusishwa na mapenzi na profesa, lakini pia hatua zote alizopita baada ya kuweza kufika nyumbani, lakini pia sasa vita kubwa inainuka pale kijijini, na mama yake pia anakutana na majanga makubwa ambayo majanga haya yanaingizwa na mzee mzima Bwana Hanmin baada ya kuweza kuandamana kutaka kuweza kupata fidia baada ya wawekezaji kuweza kufika katika eneo hili na kutaka kuweza kuchukua eneo pasipo ruhusa yao. Unafikiri ni yapi yanakwenda kutokea katika sehemu hii hapa? Mimi nawe tunatakiwa kuweza kuungana kwa pamoja tukajua ni yapi yanakwenda kujiri katika sehemu ya tatu. Sasa binti ndio anapanda ndani zaidi, anazidi kupanda ndani zaidi kama kawaida. Anapanda juu kabisa, kafika anakuta mama yake yupo katikati ya moto. Sasa binti anafanya nini? Mama yupo katikati ya moto. Akiwa yupo pale anazidi kutahamaki. Ghafla kuna pisi moja ilikuwa ikishuka ndugu yangu. Sasa hali yuko naye amefika pale pale. Hey, akaona binti alikuwa kudondokewa ile pisi, akaenda kamkomba, akapita naye pembeni. Bablai, ile pisi kaenda pembeni. Alimanusura binti akutana na kiama kingine. Mama yupo katikati ya moto. Sasa itakuwaje? We Yuk, unafanya nini hapo? Toka hapo. Toka twende tutoke nje. Ha, rafiki yake mzee mzima bwana yangu anataka kuweza kumfanya jamaa atoke pale. Lakini jamaa akaona hapana, ni bora msaidie binti. Bora msaidie binti. Akajitoa hivyo hivyo mzee mzima akapenya katikati ya moto namna hiyo bablai. Ha, akajitoa namna hiyo baba. Akapenya katikati ya moto. Moja kwa moja akazama katika moto ule kwa ajili ya kuweza kumuokoa mama yake na binti. Moshi wa kutosha ndani, moto umewaka wa kutosha. Sasa kidume mzee mzima kakajitoa sadaka kwa ajili ya kumsaidia mama wa binti. Mama anaona mama jinsi anavyoletwa. Aise, mama amezima. Mama amka tena, amka. Anasema kama tuendelea kukaa hapa hali yetu itazidi kuwa mbaya zaidi. Guyang, tutoke nje haraka. Tokeni nje, tutokeni nje. Sasa jamaa amembeba mama, anambeba hivyo hivyo kinjemba njemba mzee kutoka naye nje. Eh bwana, jengo lote linakamata moto. Wakati huo moshi umetanda kila sehemu. Anasema usipoteze lengo. Usipoteze lengo, tutoke nje. Jamaa anaona nje hivi, kalewa, amelewa vibaya sana. Moshi umemlewesha, anapiga hatua moja, mbili, tatu. Kilichotokea ndugu yangu ilikuwa ni balaa. Ndicho kilichotokea. Sasa jamaa anakuja kujikuta anazinduka yupo hospitali. Na mzee mzima bwana yangu afungua macho.
Kutana chali yake yangu huyo hapa.
영웅 났다, 영웅 났.
Anasema hatimaye shujaa amezaliwa kwa mara nyingine tena.
너 목숨
Yaani wewe thubutu kuweza kuacha maisha yako, unatoa maisha yako sadaka kwa ajili ya vitu ambavyo hauvielewi.
괜찮대.
Eh?
안 죽는데.
Dokta amesema kwamba utakwenda kuwa sawa baada ya muda mfupi. Ehe. Haya. Hebu amka tuondoke. Yuko kujitafutia matatizo hapa. Itoa maisha yako sadaka kwa sababu ya vitu vya kipuzi. Mbona vipi, wewe upo salama? Akamwambia igo.
일찍도 물어보시네. 어? 내가 1초만 더 있었으면은 네 덕분에 송장이 될 아로이 화사.
Anasema kama utaendelea kukaa hapa kwa sekunde nyingine tena, itakuwa mambo mengine. Wewe hivyo wewe ni mpuzi. Unaweza kupoteza maisha yako, unataka kufa kwa sababu ya vitu ambavyo vileweki. Jamaa alijitoa tu sadaka. Sasa huyo kutupa macho pembeni, ameona binti akiwa na mama yake pale. Mara ghafla bibi Naini naye anakuja.
이나야!
Inua. Inua yupo hospitali na mama. I say,
엄마야,
Mungu wangu, tunafanya nini sasa?
좋나? 벼락인데,
Eh? Hayo yote yametokea saa ngapi? Akamwona huyu jamaa, wewe mwanaharamu mkubwa, mbwa wewe.
나이가.
Wewe ndio uliweza kumsababishia mama yangu kitu kama hichi. Haya yote yalikuwa ni makosa yako.
만 돈이 필요해.
Nyie ndio mliweza kusababisha, mnafanya mambo ya kipuzi, mnalipwa pesa ili muweze kuangamiza watu wa kipato cha chini.
야,
Akamwambia wewe, unazungumza, unajua unachokizungumza kweli wewe? Kwa hiyo unatakiwa kuweza kupiga magoti chini kuweza kumshukuru huyu mtu. Binti, ni kweli anachoweza kuzungumza? Akamwambia wewe ni mpuuzi kweli kweli. Yaani sisi tumeenda tumeruka kwenye moto, tumemsaidia mama yako, tumeepukana na kaburi.
치렀다.
Leo unakuja kusema kwamba eti funga mdomo.
이 딱지라. 지금 아파도 나.
Wewe ni muongo. Wewe ndio uliosababisha binti huyu alikuwa na maumivu wewe. Imetosha.
뭐 저 새끼 말이 맞나?
Anasema eti anazungumza mpuuzi ni kweli?
구해준 게
Eti huyu mtu ndio ameweza kumsaidia mama yako? Binti alimtazama mzee mzima bwana Hang Yung.
봐라. 니 핑 주고
Sema, yeye ndio aliyekuingiza kwenye matatizo alafu inakuwaje yeye ndio amekusaidia?
구해주는데?
Eh? Inawezekanaje?
근데 야 지금 무릎.
Kwa ni kichani wewe. Piga magoti hapa chini useme asante. Sisi tumehangaika hivyo alafu wewe kutudharau dharau.
야, 가 빨리.
We, twenzetu.
보자.
Alafu tutakutafuta muda mwingine wewe. I say, chali yangu nifuate basi. Basi akamchukua mzee mzima bwana Hang Yung moja kwa moja wanasepa. Binti anajua ni nani aliweza kumsaidia. Mara ghafla daktari pale pale anakuja. Mimi vipi hali ya mgonjwa inaendeleaje? Anasema kwa sasa mgonjwa alikula moshi mwingi sana.
기도
Na hii inamsababisha kutokuhema kwa sababu moshi ule ulikwenda ukaathiri mapafu.
지면은
Sasa itamuia vigumu, lazima aweze kufanyiwa kwanza operation kwa ajili afanyiwe surgery, na kama asipofanyiwa surgery basi itakuwa ni hatari sana katika maisha yake.
하지 않으면
개하나 진짜 이만입니까?
Unasema kwamba atakapoweza kufanyiwa surgery atarudi katika hali yake ya kawaida? Daktari anasema kwa sasa sina jibu sahihi, lakini vipimo vinaonyesha kwamba mama kuhema ni vigumu na asipofanyiwa surgery anaweza akapoteza maisha.
돼요.
Kwambia basi hivyo inatakiwa kuweza kufanyika surgery mapema zaidi kwa ajili ya kuweza kumrudisha katika hali yake ya kawaida.
가에 순
Na kama mpo tayari, twendeni tukafanye maandikishano, mkaandikishe moja kwa moja mama aingizwe katika operation room kwa ajili ya kufanyiwa matibabu zaidi. Sasa binti mwenyewe ndio hivi amefukuzwa chuo, hana pesa yoyote. Atatoa wapi pesa kwa ajili ya kuweza kumfanyia mama yake operation? Ni kitu ambacho ni kigumu, na binti sijui ni wapi atapata pesa kwa ajili ya kumsaidia mama. Mzee mzima bwana Hang Yung alisikia kila kitu, lakini sasa hakuwa na chochote cha kuweza kusaidia. Binti alichoka, haelewi ni nini kinachofuata. Binti katoka pale ana mawazo chungu mtele. Sasa karudi mtaani huku kule mahali kulikotokea fujo, kakuta watu hapo wa kutosha hapa, watu hapo wa kutosha.
이게 말이 되나 말이다. 배르게 가 빼먹어도 유분수제.
Sasa anakutana watu wanagombana kinoma huku, sema haiwezekani, lazima tulipe fidia zetu. Anjuma, nini kinachoweza kuendelea hapa?
일이 들이 다고 우리한테 피해보
Sasa si mpuuzi amekuja kuleta mambo ya kipuuzi hapa, amekuja kujenga majengo yao ya kipumbavu.
이다.
Angalia, anajua kabisa sehemu hii bado watu hawajaweza kulipwa fidia.
공사 하루 막심한지 알고나 들게
Akamwambia wewe angalia hapa, wote hapa hatutaki kuweza kuingia hasara, na muweze mkatengeneza kiwanda katika shamba letu pasipo kufuata sheria.
넣으면 것뿐이고 걸 가지고
Kilichopo ni kuweza kufanya malipo, tulipwe hela zetu, si tuondoke. Hamwezi mkaja mkatengeneza tu viwanda vyenu, mnatengeneza vitu vyenu hapa hamjatulipa. Wewe unazungumza nini wewe? Hey. Wananchi hawataki kuelewa ndugu yangu. Hey. Watu mzee mzima wanakungutwa.
Sasa binti ana mgonjwa hospitali.
제 가압류 할 수가 없는데요.
Anasema nitafanya nini? Nikiangalia kwenye akaunti zangu sina pesa. Nikienda wapi hamna msaada. Nitafanya nini sasa? Binti aliamua kuweza kuvuta simu. Kaamua kuweza kupiga simu kwa ajili ya kuweza kuhitaji msaada. Hello boss.
저 건물 지하 단란주점 가압류 때문에 그러는데요.
아, 미안한데 내 이제 건물 주인 아니다. 이미 팔아넘겼다 아이가. 스마담 딱한 사정은 들었는데
Aliamua kuweza kumpigia bosi ambaye alikuwa akiweza kampuni ambayo mama yake alikuwa akiweza kufanya kazi na kuweza kumuuliza kwa nini sasa
그룹?
mfanyakazi wao amepata tatizo, lakini mpaka sasa hakuna taarifa yoyote kama kampuni ambayo imekuja kumsaidia mama yule. Bosi anasema kwamba kampuni ameshaiuza na kampuni kwa sasa yeye ipo mikononi mwake. Labda huenda aliyenunua kampuni anaweza kaja akafanya matibabu kwake. Sasa haijaweza kufahamika. Sasa tunakuja katika upande wa pili huku. Kutana na bosi mmoja mkubwa kweli kweli. Alikuwa akiingia katika eneo hili, anasema vipi bosi?
언론보도
Kuna ajali imeweza kutokea kule Dongyu na bado mpaka sasa hivi waandishi wa habari hawajaweza kufika kule. Anasema hakikisheni kwamba waandishi wa habari hawafiki kule na hizi taarifa hazirushwi katika vyombo vya habari.
죄송할 거 없어.
Na kilichopo inahitajika kuweza kuweka ulinzi wa kutosha ili hizi taarifa zisije zikafika kwenye vyombo vya habari, vitaniharibia CV.
들 가고
Bosi alihitaji kuweza kutoka pembeni.
되는 거 아닙니까?
Kwambia lakini vipi kuhusiana na ajali iliweza kutokea kule? Nasikia kuna watu wamepata shida na watu wamepelekwa hospitali.
신경 쓰
Akamwambia na wewe kwa sasa muda si mrefu unakwenda kuwa prosecutor.
하나 되겠다고 또
Nachotaka hakikisha kwamba kule mambo yote yanakwenda kuwa poa.
말씀드려.
Akamwambia usijali, mambo yote
장 높으면서 경험 쌓고 유학 사이
tutakwenda kuyafanya katika kiwango cha juu zaidi, ili mradi tuweze kutimiza mambo yote. Akamwambia hakikisha kwamba unaisaidia kampuni. Kampuni hata kama inafanya mambo kipuzi, lakini utaisaidia isije kaingia katika kashfa.
네 끝냈으니까 앞으로 검찰 총
Akamwambia hakuna shida. Anasema prosecutor kama wewe unahitajika kuweza kujenga future, sio kwenda kukamata kamata waizi, sio kamata kamata nini.
해. 놈이라 때려.
Hapana. Wewe prosecutor unahitajika kuweza kutengeneza future na kuangalia maisha yako zaidi, sio kwenda kukamata kamata watu.
때는 진승이야.
Prosecutor alikuwa akiweza kushauriwa vibaya na kuweza kuingizwa katika makundi mabovu kwa ajili ya kuweza kuhujumu nchi.
너 사람이
Sasa binti akiwepo pale hospitali na mama bado anakumbuka maneno ambayo alikuwa akiweza kuzungumziwa pale ya kwamba sasa kampuni tumeshaweza kuiuza na Madam Seo hata kama yupo hospitali hakuna msaada wote ambao tunaweza kumpatia, sababu mikononi sasa hivi kampuni haipo mikononi mwetu bali tushaiuza.
제일 많은가?
Sasa binti alikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa akimwamini sana, mzee mzima Bwana Park, yule prosecutor Park Young.
저는
Anamkumbuka ni mtu wa karibu sana, lakini huyu prosecutor alishamsaliti pale kituo cha polisi baada ya kuweza kuzungumza uongo.
진다.
Sasa alafu akikumbuka tena mara ya pili pale chuoni wakati anaondoka alikuja na moja kwa moja alikuwa anataka kwenda kuonana na prosecutor Lee. Sasa akajua kabisa huyu jamaa hawezi akamsaidia chochote kwa sasa. Huyu jamaa ni rafiki yake wa siku zote, lakini sasa itakuwaje? Anataka kumpigia simu hata angalau aliye shida juu yake, kwa sababu mama kwa sasa yupo hospitali na anahitajika kuweza kufanyiwa operation. Na hiyo operation yenyewe inahitajika pesa. Ukijua tu siku ya matatizo ni matatizo. Sasa tunarudi katika upande wa pili.
이씨, 누구 같은 사내 새끼들!
Baada ya mama kupelekwa hospitali, sasa nyumbani huko wakaja wanasheria, wanaweka vibandiko kila sehemu ya kwamba watu hawa hawahitajiki kuweza kukaa hapa. Bandika kila sehemu hadi kwenye TV. Inua. Ino anakuja kutupa macho pembeni. Hey. Ino anakuta nyumbani pia nako hawahitajiki.
만약 이사
Cha kwanza kafukuzwa chuoni. Anafika nyumbani mama amepata ajali, anahitajika kuweza kufanyiwa surgery, kufanyiwa operation. Cha tatu nyumbani tena, nyumba ambayo alikuwa akitegemea kuishi hawahitajiki. Ni balaa juu ya balaa ndugu yangu.
절차상 나중에 경매에 참여하셔서.
Sasa sijui binti atafanya nini. Anasema kulingana na protocol, nyumba hii hakuna mtu yote anahitajika kuweza kuishi hapa, inahitajika kuweza kuwa empty. Naye alichoka. Anamwambia siamini, siamini Yunwa, siamini. Ndio hivyo. Tangazo limekuja, haihitajiki mtu kuweza kuonekana hapa. Binti alijiona kwamba yeye ni mpweke kabisa. Alijiona kama vile sijui ni mtu alikosa nini. Kakosa tumaini, kakosa kila kitu. E bwana, matatizo matatu kwa sasa yanamwandama. Chuo kafukuzwa, Nyumbani mama ndio hivyo, mgonjwa yupo hospitali na anahitajika kuweza kufanyiwa operation, na operation hiyo si bure, bali operation hiyo inahitaji pesa. Lakini pia nyumbani sasa, nyumba ambayo alikuwa akiweza kuitegemea ndio hivyo, nayo wamepewa notes, kila kitu kipo mikononi mwa wanasheria, hawahitajiki kuweza kuonekana hapa. Wewe unafikiri ni yapi yanakwenda kujiri? I say ni hatari. Binti alikwenda akalokota picha ambayo alikuwa akipenda kuiangalia sana, picha ambayo alipiga yeye na mama yake. Leo mama hayupo, lakini pia kuna picha nyingine ambayo alikuta nyuma ya picha ile ambayo alikuwa ameweza kupiga na mama yake. Ile picha ilimpa wasiwasi mkubwa sana. Ilikuwa ni picha ya mwanaume.
아이고, 환자가 굶어 죽을래.
Aigo. Hivi unataka ukapo mpaka saa ngapi? Unataka mpaka ufe au?
아,
Hauhitaji kuweza kula chochote. Eti wewe inua.
이나야. 정말 본 적 없어.
Anasema nataka uniambia kwamba hujai kumuona huyu mtu hapo mapema zaidi. Akamwambia nini?
아, 뭐 사진 속에 이 남자만.
Huyu mtu kwenye picha? Huyu mwanaume katika picha?
들
Mimi simjui. Sasa mimi nitajuaje mwanaume wa mama yako?
남자고. 한테만
Eh? Nitajuaje sasa? Mama yako alikuwa na wanaume wengi sana eti.
네가 좀 이해해라.
Hem, jaribu kuweza kuelewa.
또 얼마나 외롭겠.
Mama yako kipindi chote bana alikuwaga yupogo tu hivyo hivyo. Wakati mwingine
품고 살 수도 있는 기지.
hakuwa anatoka hata na wateja pale, kwa sababu wateja wengi walikuwa wakijua kwamba yeye ni mjane. Sasa
아, 밥이나 한 수저 뜨자.
nakuomba ule kidogo bana. Wewe kula kwanza kidogo bana, inua.
아닌 것 같아서.
Akamwambia hapana, sifikiri kwamba hiyo ni sababu. Huyu ni nani? Nataka kumjua.
이 사람이 누구 아빠?
Lakini mama yako sasa sema kwamba baba yako alikuwa yupo. Huenda akawa ni baba yako. Huyu ni baba yako itakuwa.
아빤 죽었잖아.
Akamwambia hapana.
분명 시전에도.
Baba yangu alishakufaga. Na mama yangu siku chache zilizopita aliniambia kwamba hanaga picha baba. Sasa huyu atakuwa ni nani? Nakumbuka mama yake alishamwambia kwamba hana picha yote baba yake. Akamwambia mimi mwenyewe sijui. Sijui ni nani. Sasa binti akawa amebaki katika mkanganyiko. Haelewi ya kwamba huyu ni baba au ni nani. Akimtazama mama yupo pale kitandani, matatizo yanazidi kuwa mabaya zaidi, anazidi kuchanganyikiwa, mambo yanazidi kuharibika zaidi. Sasa binti alikuja moja kwa moja mpaka katika kampuni ambayo mama yake alikuwa akiweza kufanya kazi. Kutana huyu ni mwenda wazimu huyu. Jamani kichaa kweli kweli.
그 자세히 읽어봤자, 어? 내 앞에
Anasema kuna pointi nyingine za kuweza kusoma zaidi, tunahitaji kuweza kuona saini yako hapa. Oya vipi, hauna kiberiti hapa? Akamwambia vipi, hauna kiberiti? Akamwambia mimi nilishachaga kuvuta fegi. Akamwambia mpuuzi nini? Naachaje kuvuta fegi wewe? Eh?
빨리 나가. 그거 후회하지 말고.
아니요.
Akamwambia vipi, una saini au saini? Akamwambia hapana.
요.
Na saini.
이래봬도 우리가 이자가 아주 싼 편이에요. 어? 그 단지 그 상황하는 날짜가 좀 짧아서 그렇지.
Basi akamwambia saini hapo. Saini hapo. Binti kachukua kalamu kwa ajili ya kuweza kusaini. Sasa anazidi kutafuta namna gani kuweza kumsaidia mama kwa ajili ya ile operation. Kafanyiwe operation ya kuweza kutoa ule moshi ambao ulikuwa umeweza kuingia katika mapafu na sehemu mbalimbali za mwili.
대고 이거 내장판에.
Kamaliza kuweza kusaini moja kwa moja, akamwambia sasa umeweka mwili wako rehani kwa ajili ya kuweza kununua viungo vyako. Binti kaamua kuweza kuuza figo zake kwa ajili ya kuweza kunusuru maisha ya mama. Mara ghafla anapigiwa simu.
그런데요.
Ndio. Kuna taarifa ambazo alipatiwa.
정말
Binti anashtuka anasema kweli? Haijafahamika ni taarifa gani ambazo aliweza kupatiwa. Binti anaonekana kuweza kutoka haraka na upesi moja kwa moja akakimbia mpaka hospitali. Haraka na upesi. Kafika hospitali, kafungua mlango moja kwa moja katika wodi ya mama alipolazwa mama. Kakuta madaktari wapo pale, mama yupo pale. Kamkuta mama maskini ya Mungu amefungua macho. Mama, unanisikia?
좀 전에 깨나셔
Anasema ndio, mama yako ameamka, lakini hali yake haipo vizuri kwa sababu ni ngumu sana kwa yeye kuweza kuzungumza.
좋지 않아.
빨리 수술해 주세요.
Je, ukimfanyia surgery? Akamwambia ndio, tumfanyieni surgery ili aweze kupona. Moja kwa moja sasa bibi kaamua kuweza kuuza figo zake ili mama yake afanyiwe surgery.
apone, arudi katika hali ya kawaida. Akamwambia mama, utakwenda kuendelea vizuri. Baada ya kuweza kufanyiwa surgery, unakwenda kuendelea vizuri, usijali kuhusiana na chochote kile. Sawa? Mama anapelekwa katika operation room kwa ajili ya kuweza kwenda kufanyiwa surgery. Anamwambia mama, usijali, tutasafiri pamoja, tutakuja kula chakula pamoja, tutafanya chochote kile unachopenda pamoja mama. Nenda kafanyiwe surgery, alafu baada ya hapo tarudi, utafurahia maisha zaidi. Basi binti akabaki pale, ana uhakika kupata pesa. Maskini ya Mungu, binti wa watu kajikuta anaingia katika matatizo tu. Naambiwa siku zote
이나야!
tabu hainaga hodi. Sasa katika upande wa pili huku, ambia vipi anti ameamka? Akamwambia ndio ameamka, lakini naamini ya kwamba atakwenda kuwa salama zaidi baada ya kuweza kufanyiwa surgery.
니 억수로 나이가 걱정 말 그래?
Akamwambia mamako ni tafu. Mamako ni tafu sana. Ana tuweze kumsubiri tu mpaka aweze kupona. Sasa haijafahamika ni saa ngapi atapona, ni muda gani atapona. Sasa nangoja katika upande wa pili huku mzee mzima bwana wanamuita Yukang. Mkali yupo na mawazo kinoma noma. Anapiga zake tu labu kwa anapiga mzima Red Bull. Hey. Wakati anapiga zake Red Bull pale, inampa kuweza kukumbuka matukio baadhi, jinsi binti alivyo. Ni bonge la mwana mzee mzima, mtoto ni hala maula, ni shida. Jamaa anamkumbuka binti, anakumbuka binti jinsi alivyo katika matatizo. I say. Yera. Jamaa lazidi kupata hasira tu namna hiyo.
엄마, 너 여기서
Jawake akamkuta kwa vipi wewe chali, mbona hujui ujificha huku?
받아봐.
Pokea simu hapa. Nani huyo?
태수 형님.
Anasema ni Taesung Min.
나한테 했다.
Aliweza kupigia simu akaona upokee, ni maana akaweza kunipigia mimi simu. Anahitaji kuweza kuzungumza na wewe.
저요?
Ambia oya. Hello.
예.
Ndio.
형님도 잘 지냈죠?
Hata mimi mwenyewe naendelea vizuri, vipi wewe?
제가 서울 올라가 뭐 하겠습니까?
Unataka kuweza ifanyike kwa solo au?
아니요. 생각
Hapana, sihitaji. Samani kwa hilo.
예.
Sawa sawa. Haijafahamika ni vitendo gani ambayo alikuwa ameweza kupatiwa, lakini alikuwa ameweza kupigiwa simu na Hangmin.
아, 나 부르지 왜 꼭 너만 찾는데?
Hiyo ni kazi gani ambayo hujataka kuweza kuniambia, hujataka kunishirikisha?
야,
Unataka kuweza kwenda solo? Akamwambia mimi nataka tu pesa.
야,
Hakuna chochote ninachoweza kushinda pesa. Mimi nikipatiwa pesa na kwenda popote pale, hata kama ni nje ya nchi.
이거,
Wewe ni mpuzi nini? Nataka pesa tu. Kazi yote ikija hata nje ya nchi mimi nakwenda kufanya, lakini ni pesa.
네가 가라.
Kwa hiyo utakwenda Utakwenda solo, si ndio?
와, 이 미친 새끼.
Kweli kichaa kweli kweli yani.
하와이도 아니고.
Chali yake anapenda pesa kuliko kawaida.
난 그냥 평범하다.
Anasema pesa ni nzuri, lakini kama unahitaji kuishi kwa amani na utulivu,
그게 이렇게
ni bora usiwe hata na pesa, kwa sababu ukiwa na pesa itakufanya uwe mtumwa.
운명하셨습니다.
Sasa katika upande wa pili, binti anapatiwa taarifa kwamba mama yake amekufa. Samahani. Baada ya mama kuweza kupelekwa operation room, sasa analetewa taarifa mama amekufa. Binti akamwambia subiri kidogo, subiri dakika moja.
말도 안 돼.
Hakuna njia.
수술하면 살 수 있다고
Ulisema kwamba mama yangu akifanyiwa surgery atapona na ataishi tena.
했잖아.
Hapo mapema zaidi uliniambia hivyo.
아니죠?
Sasa hivi unaniambiaje amekufa?
잘못된 거죠.
Amekufa kufaje?
흡인성 화상은
Anasema hili ni tukio ambalo halikuweza kuepukika.
폐뿐 아니라
Baada ya kuweza kuchomwa na moto, inaonekana kwamba mapafu na vitu vingi ndani zaidi viliungua na vilipata matatizo.
된 상태였습니다.
Sasa sisi kama madokta tumeshindwa kuweza kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Akamwambia haiwezekani. Hii kitu haiwezekani.
돈은 얼마
Nimelipa pesa, tena pesa nyingi.
우리 엄마
Dokta tafadhali. Tafadhali msaidie mama yangu dokta. Msaidie mama yangu dokta. Naomba tafadhali msaidie mama yangu.
봐주세요, 선생님.
Ulisema kwamba mama yangu atapona baada ya kuweza kufanyiwa surgery. Leo unaniambiaje mama yangu amekufa? Tafadhali dokta nisaidie mama yangu apone. Nisaidie mama yangu apone tafadhali dokta.
다시 한 번만 봐주세요.
Nenda kajaribu kwa mara ya mwisho tena dokta.
Kajaribu kwa mara ya mwisho. I say, binti anazidi kukutana na matatizo zaidi. Tukio la nne zaidi ambalo binti anakutana nalo ni baada ya kuletewa taarifa kwamba mama amekufa. Wewe unafikiria kwamba binti atakwenda kuyaendo matatizo yote haya? Nini kinakwenda kutokea katika sehemu inayofuata? Mimi nikusia kwamba hiyo ni sehemu ya tatu katika bonge la movie wanalita The Empress ikizidi kusonga mbele zaidi bablai. Hebu bwana. Ikiwa ni katika sehemu ya tatu, ikiwa ni mwisho wa sehemu ya tatu, ni mwanzo mzuri wa sehemu ya nne katika bonge la movie wanaita The Empress ikizidi kusonga mbele zaidi.
데가 아니야.
Unafikiri ni yapi yanakwenda kujiri? Mambo gani yanakwenda kutokea katika sehemu ya nne?
가잖아.
Mimi nikusia kwamba hiyo ni sehemu ya tatu. Sehemu ya nne ipo mbali. Sambamba na mzee mzima bwana Girboy kutoka pande za pale Kariakoo ndani ya Full Respect Family kuzidi kuleta burudani zaidi.
하고 같이 룸에
Twende sambamba katika sehemu inayofuata, tukajua ni yapi yanakwenda kujiri, ni mambo gani yanakwenda kutokea. Wako DJ Meki mitamboni katika moja na mbili za kuzidi kukupa burudani zaidi. Bye bye.
누구 죽이려고 또 왔노?
둘 중에 하나 마셔. 하나는 약을 좀 샀어. 죽는 약이야.
허락하겠니?